Corona ndio imesababisha mpaka ndevu sasa hivi yake zimetoka nyingi, kukaa ndani sana, hata kinyozi hatuonani naye.
Ah, ndugu yangu, mitihani. Huwezi amini, kinyozi wangu mimi mwenyewe aliniambia bwana, ndugu yangu, hizi movement make mara nyingi alikuwa ananifuata nyumbani kuja kunyoa, akaniambia bwana, kama vipi kwa sasa hivi kwanza tupumzike.
Du.
Yeah, niko live naongea na mafans.
Bana, tatu.
Halo? Ehe, unaona bwana?
Kwa kinyozi kabidi atulie kwanza. Yeah.
Yeah, kwa hiyo imebidi atulie na nini, kwa hiyo nikasema you know what, afya ni muhimu zaidi na huwezi jua, unaweza ukasema okay, kwa sababu hata ukiangalia sasa hivi kuna ule ndio usmart nini na nini na nini, lakini najifikiria naona okay, Ramadhani ndo hiyo imefika, nitajiangalia, nitaoga, nita nini fresh, utatumia mashampoo ile mradi tu uwe msafi na nini, lakini unajiuliza hata kama ile ndio unanyoa, si unaenda wapi?
Kabisa. Ni ndani tu masaa yote.
Sasa hivi hamna hata ile mialiko ya futari, labda sijui bwana, kila mtu sasa hivi ile chini ya maji tu, wewe mwenyewe unadili na mambo yako ya.
Kivyake vyake.
Kwa hiyo kwa kuangalia, kuna vitu vingine unajua katika maisha havitakiwi kukuumiza kichwa sana. Cha msingi uangalie afya yako, unaona. Ndio maana wakasema kwamba pamoja na kuangalia yale mambo ambayo wataalamu wa afya wanatushauri nini cha kufanya katika kujikinga, ya kuzingatia, lakini pia vile vile kuna umuhimu wa kufanyaje, wa kujilinda sisi wenyewe kwa kujiongeza.
Yeah. Ya kuzingatia.
Sasa unaona, sasa nilikuwa nasoma kama kuna blog fulani hivi Marekani, kuna mtu alikuwa ana saluni yake hivi na hivi, akawa anaendelea kufungua, anakutana na wateja kila siku, akajikuta amepata maambukizi akaumwa.
Hilo ndo swala la msingi nadhani. Yeah.
Kwa hiyo hata kama unaona kuna umuhimu sana wa kunyoa, unaweza kunyoa, lakini kwa mimi kwa sasa hivi naona si kitu cha lazima sana,
Noma. Okay.
na pia si kibaya, labda pengine tunaona, unajua hii ni moja ya hatua mojawapo ya kimaisha. Umefuga ndevu, ukitoka hapa unahamia sasa kwenye stage nyingine.
Sawa. Sasa hivi pia tumeona kwa upande wa muziki kuna hatua ambazo wasanii wamekuwa wanapiga. Kwa upande wako hongera sana. Mara ya mwisho niliona ulikuwa South Africa, kuna brand ya mavazi na viatu ulikuwa ukifanya nayo kazi ile ya Fila na vitu vya namna hiyo. Ulienda mpaka state Marekani kwenye ile NBA All Star Game, na nadhani ulikutana na watu wengi mbalimbali, watu wengi maarufu, lakini pia wafanyabiashara mbalimbali.
Sasa very
Na hiyo ilikuwa kabla ya corona haijapamba moto. Ina maana kama hali ingekuwa iko vile, yeah.
yeah, ilikuwa ishaanza lakini yeah.
Ina maana kama hali ingekuwa vile, huenda kuna vitu vikubwa vingetokea kwa Dimpoz, kuona zile brand ambazo umekutana nazo, unafanya nazo kazi na vitu vya namna hiyo, lakini yani tuseme kama ghafla vitu kama vikawa vimesizi hivi. Kuna watu wote wale uliconnect nao kule Marekani, vibe ilikuwaje? Kuna plan ambazo zilikuwepo, lakini kwa sababu ya corona vitu vimesimama.
Bro, yani ndo hicho tunachozungumza. Plani zimesimama kwa upande wa mziki sasa hivi, unaona, unaogopa hata kurelease ngoma, lakini maisha kama yatakavyozidi yaendelee, itabidi program ziendelee tu baada ya Ramadhani, au sio? Lakini mojawapo ilikuwa ni hizo project za kimziki ambazo hapa katikati connections zilitokea, na hizo brand unazosema kubwa, kuna vitu vikubwa vilikuwa vinakuja, hata mtu ambaye angesema wow, kweli imefikia huku.
Yeah.
Manake siku zote anasema kama mi mtu binafsi anavyojua yangu ataona kwamba Ommy bana, mtu fulani anapenda fashion na nini, so ilifikia katika point ambayo finally unaona da, haya mambo ya kupenda fashion yamelipa.
Yeah. Vitu vinatokea.
Na vitu vinatokea, yani unaona kabisa da, kumbe hichi kitu kimelipa nini, kwa sababu mwisho wa siku dunia inatuangalia kupitia hii mitandao yetu na nini, na watu wanapenda vitu tunavyofanya. Lakini sasa kutokana na mazingira ya sasa hivi inabidi tukubaliane na kila kitu, tuendane na hichi kipindi cha sasa hivi, lakini mambo yakirudi sasa tunaweza sasa kusema unakumbuka ile trip yangu nilienda hivi hivi na hivi, Umeona eh?
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo hicho ndo cha muhimu zaidi.
Mm. Oh yeah. Na katika upande wako wewe, again kama nilivyokuambia pale mwanzo, ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao sometimes unaongea vitu serious vingi, lakini unakuwa na kama zile jokes zako ambazo sometimes pia inabidi zitulize hali.
Yeah.
Kuna mapulizo fulani hivi, maputo mengi unayaweka yale, sijui yanatokana na nini yale.
Yes. Unajua kama watu wamenifuatilia vizuri au watu wangu wa karibu au watu wanaonijua ni kwamba mimi ni mtu ambaye napenda sana comedy na ni mtu ambaye pia najaribu kuishi ile stress free. Hata kama kuna matatizo
Yeah,
naweza kuyakabili katika hali ya kutabasamu. Kwa hiyo sometimes hata ukiangalia mambo mengi nimepitia, vipindi vigumu ambavyo pia nimepitia na nini, lakini kitu ambacho huwa najitahidi ni hata kipindi cha kwenye matatizo kujaribu kutabasamu, kwa sababu mwisho wa siku huwezi jua tatizo lako litaisha lini.
I like that.
Umeelewa? Kwa hiyo ile opportunity ndogo unayoipata inabidi uitumie vizuri.
Oh yeah.
Kwa mfano ndo huwaga nasema mimi hata nikiwa na shilingi 1,000 huwezi jua, nikiwa na 10,000 huwezi jua. Yaani unaweza ukanikuta niko katika mood sawa sawa. Kwa hiyo comedy ni kitu nachopenda na nafikiri pia nakiweza kwa sababu hata nikikaa na watu ambao wamekuwa rafiki zangu au wale watu wa karibu ambao nakuwa nao kila siku, ni vibe ambayo anapenda niko nayo, watacheka ya akina FA nani,
Oh yeah. Yeah, mara nyingi FA, yeah, mara nyingi FA anasema hiyo.
yani kwamba lazima utasema ah, Ommy hapa angekuwepo na nini. Na kuna comedy zingine ambazo huko kwenye mitandao waga zinatokeaga watu wanacheka nini, hawa makomedian wetu wanafanya, nisinge kwenye kuandika script ya hizo comedy hizi ambazo watu wanazipenda, because ni kitu nafikiri nakiweza naweza nikaja mimi labda nikamwambia comedian ukifanya kitu hichi na hichi na hichi watu watacheka.
Okay. Unawapa idea zile.
So mimi napenda tu hiyo vibe, ndio maana unaona siku hizi naweza kupost, kuna hiyo ya dogo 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 dimpo
Okay. Okay. Yeah, nimemuona yule.
ni wanaita ni skit ambazo watu wanapenda na wanafurahia. E bana, unataka
Oh yeah, sawa. Nilio
njoo afanyie, nimekuja nimetembelewa kidogo
Okay, una ugeni hapo.
na ugeni, lakini ugeni wenyewe itabidi watu wasalimie kidogo.
Eh bwana, salama jamani.
Okay. Aha. Mkuu wa mkoa, asalamu alaykum bana.
Tofauti hali vipi?
Safi kaka, mzima?
Tunawatoa watu hofu.
Bana nzima bwana. Chungu cha ngapi hicho mzee?
Ah, cha nane leo. Leo cha tisa, leo Jumamosi. Cha Jumamosi, Jumapili.
Mimi nilichelewa bwana, leo cha saba ndugu yangu.
No, leo cha tisa. Hapana, leo cha tisa. Kesho cha 10 mheshimiwa.
Ah, mimi nilichelewa. Mimi na siku kama mbili hivi sikuanza eh.
Aulichelewa?
Kwa hiyo leo ni cha saba kwangu.
Aha, basi utatukuta mbele.
Yaani wewe usihesabu
Ehe.
tangu maelekezo yalipotoka kufunga.
Ehe.
Hesabu tarehe ulianza wewe kufunga.
Aha, ndo nianzie hapo. Sasa mimi leo 9.
Eh, mimi kama cha kwangu mimi ni cha saba.
Aha, basi sio mbaya pia. By the way, hongera sana.
Haina shaka bana.
Hongera sana katika kipindi hiki hapa cha corona.
Bana tu
Nimeona misaada ile ya mabati na vitu vya namna hiyo, hongera sana.
ndio. Bana shukrani bana, ibidi tuwakumbuke mama zetu mvua inavyopiga hivi na wao wasio wanyonge,
Ndio, ndio.
angalau nyumba zao ziweze kustirika.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Jambo la heri sana hilo.
Sasa shukuru bana, ngoja nikuache na
Sawa.
ukimtembelea mtu nyumbani kwake ukawa wewe ndio mteka mjadala, unaweza kufukuzwa pia.
Eh, sawa sawa bana.
Wewe mwache wanaume aendelee bana. Ah, shukrani sana.
Sawa sawa, karibu pia.
Basi waambie vijana wakupe chai hapo kidogo, nakuja.
Sawa sawa.
Acha nimalizane na sawa.
Ila yeye anasema cha saba leo.
Asante. Eh?
Ila yeye anasema cha saba leo.
I say bwana, ndugu yangu, ndo hivyo kidogo.
Ila yeye anasema cha saba leo.
Yeye ameanzia katikati kidogo,
Sio mbaya, sio mbaya.
Ameanzia katikati. Kwa hiyo ndugu yangu, tulikuwa tumeishia pale kwenye mambo ya comedy na nini ya kwa hiyo ni kitu ambacho mimi napenda, na unaona kama hii skit ambayo naweza kukwambia kwamba kuna watu ambao wamenicheki wanataka hizo skit niwe nafanya na ziwe na sponsors kabisa, kwa hiyo ikiruka inakuwa imedhaminiwa.
Comedy na zile idea za script ambazo wanawapatia. Okay.
So nafikiri unajua sasa shida ni kwamba sasa unajua mimi sio hizo kazi za kina Joti na nani, lakini mimi naona kama watu tuko kwenye attention kubwa pia.
Wow.
Wakati huu tunafikiria tunaenda wapi, Mungu wangu tunafanyaje, watu kidogo wa relax. Ukitoka kuangalia video 10 za mambo ya corona, at least tupate video moja ambayo watu kidogo kitakufanya urelax.
Kitu ambacho, yeah.
Ndio maana naamua sometime, I don't think kama napatia sana, lakini nafikiri najaribu tu kidogo watu kidogo waweze kufurahi furahi.
Very true.
Ni ndio maana tunamweka hata yule dogo sasa. Alafu mimi napenda kuzungumzia vitu ambavyo ni kweli vinatokea. Mfano kama yule dogo ni mtu ambaye yeye, yani unajua katika familia kuna kuwaga na mtoto mmoja, yeye kila siku anachana mikeka tu, yani anatoa boko, yeye anasema kama vile anasema bwana mama baba ameniambia nikachukua hela kwenye mfuko wa suruali nikapata na maputo.
Yeah.
Sasa yeye haelewi kama ile ni kondom na tayari kesi kwa baba kwamba wewe hii kondom unaenda naye wapi? Mtoto kaiona. So kwa hiyo ni vitu kama hivyo,
Yeah.
ni zile wanasema skit ambazo zinaweza, umeelewa?
Yeah, like, yeah, like, Yeah, lakini watu wanapenda, watu wanapongeza na watu wanakuambia uendelee kuzifanya hizo. Na nadhani kama ambavyo pia umesema.
Ya manake kitu mimi naamini kitu kimoja cha kwanza nilikuwa hata jana nilikuwa namwambia FA, namwambia hizi skit, cha kwanza inabidi tuanze kucheka wenyewe. Tusipocheka it means haichekeshi, tuachane nayo, haisaidii.
Yes. Haisaidii.
Kwa hiyo usifanye kitu watu wakaona huyu vipi bwana huyu, you understand?
Cha kawaida. Yeah.
Yeah, ndio maana ninasema hata mtu unaweza kucomment kusema bana Ommy unazingua bana, achana na hivyo vitu, because hata mimi mwenyewe nikionaga comedy amefanya kitu alafu kama akichekeshi hivi, unaona huyu jamaa vipi huyu, unaenda kwa kama na mind, mbona nimemaliza MB zangu alafu chekeshi wala nini,
Haikupi vibe wala nini.
hainipi vibe. So ni vitu najaribu tu kuweka zile skit ambazo zitakuwa zinagusa kidogo yale maisha yetu ya kila siku. Yeah.
Sawa. So kuna wakati pia tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na muziki. Katika ile safari yako ya Marekani ulionekana ulienda na Seven, na of course imekuwa wewe na Seven mnafanya kazi kwa muda mrefu.
Yes, ndio
Again hapo ulimention pia Rockstar, na kuna wakati pia ulikuwa unafanya kazi na team ya Kings Music.
kabisa. Yes.
Sasa kumekuwa na kama watu sometimes hawaelewi Dimpoz anasimama wapi, anasimama Rockstar na Seven au anasimama na Seven bila Rockstar, Kings Music wanaingia au hawaingii? Watu sometimes wamekuwa hivi vitu kama vinawachanganya hivi.
Kitu nachoweza kusema ni kwamba Rockstar yenyewe kama Rockstar haihusiani na King Music.
Okay.
Unaona, King Music inahusiana na AliKiba ambaye AliKiba ni partner wa Rockstar.
Okay.
Sijui unanielewa eh? Ehe. Yani ni kama tuseme yani niseme sijui niseme vipi, ni kama mimi Ommy nilikuwa nianzishe ile PKP. PKP haihusiani na Rockstar. Labda kama nitahitaji msaada fulani wa Rockstar, hapo naweza kuwaingiza kama PKP. Kwa hiyo Rockstar
Okay. Ni lebo inayojitegemea.
chill. Yeah,
Okay.
ni lebo ambayo inajitegemea. Kwa hiyo hiyo ndo shida. Niko na binti yangu hapa. You want to say
Ah, huyu ndio yule wa UK.
hi? Say hi.
Hello? How are you?
Tuendelee
Okay. Huyu ndio yule wa UK.
au sio?
Huyu mwingine huyu kwa hiyo yake.
Eh,
Ndoa ya kimya kimya hiyo. So una watoto wangapi sasa hivi?
huyu ndo anafanya naona zile skit zile.
Ah.
Sasa huyu ndo anakuwaga anatoaga mashtaki, alo mama, sasa sikiliza sasa.
Huyo ni wa kwako kabisa. Mhm. Mhm.
Sasa leo kuna yule mtangazaji anaitwa Lil Ommy yule ambaye bosi wake ndo yule anavaga mabanga makubwa na mabuti, yule anaimbaga jeje.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Eh. Kwa hiyo huyo ni wangapi huyo?
Piga picha.
Ah, huyu ni mtoto wa rafiki yangu, sio mtoto wangu.
Aha. Yule wa UK bado hakuja yule.
Yani mtoto wa rafiki. Ah, yule hayuko UK, yuko Spain.
Oh, ni Spain eh?
Yeah, yule hakuja.
Okay. Uliamua mwache kule.
Huyu ni mtoto wa rafiki yangu.
Kizazi sana. Ndoa lini yake?
Ah, inshallah tuombe Mungu. Ndio maana anasema kila kitu hatua. Nimeanza kufuga ndevu, umeona?
Mhm.
Eh? Kwa hayo yote ni maandalizi, unaenda step by step, unaanza kwenye ndevu.
Mhm. Mhm. Oh yeah. Mhm.
Maanake hata ukienda kuposa, mashallah, kijana anajielewa, ukifika pale nini.
Mm.
Lakini sasa unajua nilikuwa nimefikiria hilo swala karibia na hii Ramadhani, lakini nikajiuliza hizi ndoa za Ramadhani
Hawakuoni na mwaka huu. Mm.
unaweza ukaoa haraka haraka hapa kwa sababu unataka kupikiwa futari, kumbe ukauziwa mbuzi kwenye gunia, ukafika chuma hakipiki, wakati umelala kinakoroma kama jenereta.
Mhm. Eh,
Sasa kumrudisha sasa
eh. Kwenye mstari.
ndo mziki unapoanza, umenielewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo mambo ya kuoa
Yeah. Lakini hilo wazo ulikuwa nalo mwaka huu eh.
kabisa, yaani katika vitu ambavyo nilikuwa navyo mwaka huu,
Mm. Mm.
cha kwanza kabisa ambacho mwaka jana nilishindwa kukifanya, lakini mwaka huu nikasema pia nitakifanya, ilikuwa ni kwenda umra.
Mm. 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 Oh, mashallah.
Umeelewa? Yani ilikuwa nataka kwenda umra kwenye ibada ya umra Saudia, umeelewa?
Mm, mashallah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwaka jana kwa bahati mbaya nilivyokuwa nimeenda kwenye check up yangu Ujerumani, kwa bahati mbaya nikapatwa kwenye majibu pale, wakaniambia inabidi nisubirie nifanyiwe check up ya lungs ya kwenye mapafu ambayo mpaka sasa hivi inaendelea.
Mm. Mm. Mapafu mwaka huu.
Ilikuwa mwaka jana, ilikuwa mwezi wa Ramadhani kama huu, yani niko airport najiandaa kurudi ili nije kuchukua visa ya Saudia kwa ajili ya kwenda Umra.
Mhm. Mm.
Unajua tumepitia mitihani mingi, lazima kidogo kiimani uende ukamshukuru Mwenyezi Mungu na nini.
Mm. Yeah. Yes.
Sasa
Yes. Mm.
nilivyofika airport ndo nikapigiwa simu na daktari, naambiwa bwana, inabidi urudi hospitali kwa sababu kuna kitu tumekiona, inabidi tukufanyie tena check up nyingine.
Mm. Mm.
Ambe pato.
Kwa hiyo kwa muda wa huyu kijana hapa kidogo anataka unaona, kwa muda
Pato.
Mm.
wa takriban wiki 3 nikakaa hospitali. Kwa hiyo mpaka Ramadhani ikaisha, ilinikutia hospitali ya mwaka jana, so ikabidi ya ile check up, kwa sababu ilikuwa ni small operation ilifanyiwa,
Kwa ajili ya hiyo check up ya mapafu. Okay.
unaona. Kwa hiyo nilivyotoka kama nikawa nimeihamishia mwaka huu, ndo wanasema kwa sisi, kwa imani yetu wanasema huwezi kwenda mpaka uitwe.
Kwa sasa plani ndio kama umehamishia mwaka huu.
Kwa hiyo nafikiria muda tulikuwa hujafika.
Mm.
Sasa mwaka huu nikasema da, mwaka jana ile mtihani ilinikutia na nilikuwa nataka kwenda mwezi wa Ramadhani. Nikasema mwaka jana kwa sababu imenikutia kipindi kile cha
Mm. Mhm.